Gana yombe na malangwano yo watochanganya.
Unafosije kupendwa huku haupendwi, unalazimisha mapenzi. Oh, kweli dunia ina huruma na watu wamekosa hekima,
Memena, yaani mimi kutoka dakika moja tu mdogo wangu ndio umekuwa hivyo.
hekima.
Si nisema nitarudi mimi.
Dada, kwa nini usingeniambia mimi tu kama ni mjamzito? Kama dokta alisema mimi nina mimba, kwa nini usiniambie mimi? Dada, nilikwambia nilivyokuwa hapa baada ya kutekwa na kaka Mkuza. Aibu yako, aibu yangu. Madhaifu yako wewe ndo madhaifu yangu mimi. Wewe dada, ondoka mwage mchele kwenye kuku wengi. Kwa nini dada? Dada, moyo unauma.
Memena, hivi unadhani ningepata wapi ujasiri mimi? Ndio mimi ni dada. Kwa hali ile ulokuwa nayo, eti mimi dada nimwambie dokta atoe mimba? Na unavyosema kwamba nimemwaga mchele kwenye kuku wengi, kilichofanya nifanye vile ni hasira, maumivu, chuki niliyokuwa nayo kwenye moyo wangu dhidi yako wewe. Mimi sijapenda Memena.
Dadangu, uona maumivu sawa, upo sawa. Kabla ya kuzungumza, ulifikiria mimi nitakuwaje baada ya kupata hizo taarifa? Dada, mimi ndo naumia zaidi. Umenivua nguo. Yule ni kakaangu. Jamii inayotuzunguka itatuchukuliaje dada? Wewe ni mtu mzima. Sawa, mimi sikujua kama nina mimba. Wewe ulijua. Kwa nini usingeongea na dokta mkamshawishi mkakitoa hiki kiumbe? Mimi nikimzaa mtoto nitamuita nani? Ataniita nani? Mkuza atamuita nani?
Mkuza? Unamaanisha una mimba ya Mkuza?
Hey. Vipi ba mdogo, mbona umekaa hapa peke yako?
Kuna wakati inanipaswa nikae peke yangu, kwa sababu mimi binadamu, kuna muda natakiwa niwaze, lakini pia niwazue. Na ndiyo maana unanikuta najitenga mithili ya mafuta kwenye maji.
Sasa kujitenga huko haisaidii.
Punguza mawazo, huo ndio ukubwa.
Sawa, tuachane na hayo, ila nimefurahi sana mara baada ya kugundua mama yako ni mganga hodari sana.
He! Mama yangu mimi mganga kuanzia lini? Mimi ninavyojua hapa kijijini kote wanamuogopa mamangu mimi mchawi, tena mchawi kweli kweli, mchawi gwiji. Unavyoniambia mganga unanichanganya.
Ati nini?
Sasa ndugu yangu, kitu ambacho mimi kinachonichanganya ni kitu kimoja. Sawa, tufanye kwamba mimi anikumbuki. Huenda labda alikuwa anitaki na sababu zake za msingi ndio maana akanikimbia. Pia hata wewe hakukumbuki. Yaani hicho ndio kitu ambacho mimi kinanipa mashaka.
Kiukweli ndugu yangu, hata mimi pia hilo swala linaniumiza sana kichwa, kwa sababu Zuhura ambaye tulikuwa tukisoma naye na Zuhura tuliokutana naye sasa hivi ni watu wawili tofauti. Nashindwa hata kumuelewa ni Zuhura wa aina gani huyo.
Unajua sasa naanza kuamini yale maneno tulizungumza mara ya kwanza. Huyu kuna kitu atakuwa amekifanya tofauti huyu mzee, tofauti tunavyofikiria sisi.
Nadhani unakumbuka kwamba nilikwambia mzee Chendu ni mchawi, na tayari ushaona vitu ambavyo anavifanya. Bila shaka mimi nadhani atakuwa amemloga tu.
Mimi nakubaliana na wewe kwa sababu kubwa ni moja. Zuhura kwa jinsi alivyokuwa ananipenda, kwa jinsi ambavyo alivyokuwa akinipambania, sidhani kama angeweza kuamua maamuzi haya ambayo tumemkuta nayo leo. Kuna kitu kimefanyika. Sasa ndugu yangu, mimi nadhani hapa inabidi tuangalie upande wa pili hapa.
Unamaanisha tumtafute mtaalamu?
Aswa.
Your mother, she proved me wrong. How is it?
Samahani ba mdogo, mimi sijui Kiingereza, ila ndo hivyo, ndo ninakupa hivyo.
Kuna muda najikuta nazungumza tu lugha ya kigeni. Inakuwa kama ni mizuka, mazoea. Okay, whatever, but mama yako amenistaajabisha sana. Yaani kama wewe ni mwanae uliyekaa tumboni mwake, amekuzaa, amekubeba miezi 9, unaongea kauli kama hiyo, unahisi mimi nitakuwa kwenye hali gani zaidi ya kuamini? Kwa sababu mimi ninachofahamu mama yako ni mganga. Kumbe si mganga, ni mwanga. How is it? Eh? Oh, inatisha sana hii hali, sana. Halafu kitu chengine, wakati nimeletwa hapa nikiwa nimezilai, ulibahatika kuniona?
He, kumbe ulivyokuja ulizimia.
Ina maana hujui?
Mimi ujio wako wewe nimejua nilivyokusikia humo ndani unaongea, nasikia kibesi. Lakini hiyo habari ya kuzimia ndugu yangu ndo kwanza unanipa wewe.
Ala.
Sasa hapo kwenye swala la kumtafuta mtaalamu, ndugu yangu, mimi huku sawa ni kwetu, lakini sio mwenyeji sana, kwa sababu kama unavyojua huwa anakuja na kuondoka. Sasa kwenye hilo swala la kumtafuta mtaalamu kidogo itakuwa ni changamoto. Labda tumtafute mdogo mdogo, huenda tukampata.
Twende sasa hivi.
Sasa subiri kwanza. Mimi binafsi yangu hapa nilipo tayari nishachoka, kwa sababu tumeshazunguka sana tu. Kwa hiyo mtusubiri kwanza tupumzike kidogo, alafu tutaenda tu kumtafuta huyo mtaalamu.
Sawa, lakini naomba nikuombe jambo moja. Ndugu yangu, kutokana na huyu mzee Chendu jinsi ambavyo ninavyomsikia na hizi habari anazozifanya, naomba ile jina la Umiko usiniite tena. Tulibadilishe, niite jina langu lile ninatumia mjini la Mbwembwe lile.
Sawa ndugu yangu, mimi nadhani hilo limeisha. Kama unataka kutumia mbwembwe, basi tuonyeshe mbwembwe zako sasa.
Sawa. Tutaenda kama anavyotaka yeye. Basi mimi acha nipumzike ndani.
Bigwa bigwa. Hichi kijiji so kina mengi mambo, yani mtu mmoja.
Kwa hiyo ina maana sasa hapa mimi nimefikaje fikaje? Imekuwaje kuwaje? Au kwa vile hukuwepo fahamu. Lakini mbona maswali ni mengi sana haya ambayo najiuliza na majibu huwa sipati. Sawa? Acha tuone.
Na utayaona kweli. Ila tu nikuombe kitu baba. Kwa jioni hii na kijiji hiki, jua hili linazama. Na kuomba tafadhali, nenda ndani ukasubirie chakula, maana kijiji kina vituko hiki, kina vibweka sijapata kuona.
Kumbe naweza nikapotezwa eh? Mimi sitakupotea bwana.
Haya.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya.
Gana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bagosha bose balepelanya.
Ile kazi ulionipa ndo nimetoka kuitekeleza, lakini nilichokutana nacho, yule mtu sio kawaida, maana ana nguvu kunizidi mimi mwenyewe. Kwa hivyo mi kazi siiwezi.
Moja ya kitu ambacho umekifanya cha uzembe kikiwemo ni hiki. Maana ya kukuambia uende wewe kufanya hii kazi, kwa sababu mimi nipo kwenye matambiko. Mguu uliotanguliza wewe kuendea sio ulioingilia pale kwake, na ndio maana kimekukuta hicho kilichokukuta. Hivyo tusubiri Kibirubiru atakapoamka, yeye ndo tajua kupambana naye. Acha mimi niendelee na kazi yangu ya matambiko.
Sawa, nimekuelewa.
Kaka, kakaangu Mkuza,
Ongea na kusikia.
nimemisi sana unipige kakaangu, tena unipige sana.
Kwani wago unafurahi ninavyokupiga?
Kama wewe huwa unafurahi wakati unanipiga, basi hata na mimi pia huwa nafurahi. Lakini kama wewe huwa hufurahi wakati unanipiga, basi hata na mimi huwa sifurahi. Na kitu kingine, kama utamwozesha dada Nyepula, mimi naomba usije ukaniozesha,
Kwa nini?
kwa sababu nahitaji kukaa na wewe kakaangu. Nahitaji kujifunza vitu vingi sana kutoka kwako, na pia nahitaji kujua ni kwa nini wewe unawachukia sana wanawake.
Utaweza?
Ndiyo,
Kuna hilo tu au kuna lingine?
hamna lingine.
Haya, toka.
Hata yanihusu, niache shobo.
Kwa nini umefunga kitambaa cheupe?
Wifi yangu aliniambia nifunge na nisikivue.
Vipi? Unaumwa?
Hapana, siumwi.
Ushawahi kukivua?
Huwa navua usiku wakati wa kulala.
Inakuwaje ukivua hicho kitambaa?
Huwa naota ndoto nyingi sana. Naota ndoto tupo kwenye sherehe Na watu wengi tunacheka. Pia huwa naota ndoto tupo kwenye msiba, watu wanalia sana.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bagosha bose balepelanya. Nogitale na malangwano yo nogitale. Nogitale na malangwano yo nogitale. Obize wacha wafufuliwa bano bale chokolwa. Ololiyomba sagala ligwa ligwa ligwa. Leni lezimanzi bano balegalo chwa dondo chandolo balyo. Ileta sagala mbigwa bigwa bigwa. Yabizile gagala mbigwa bigwa bigwa. Mungu twinage ngunani bigwa bigwa.